Katika uimbaji wana.
Ile safari tuko nayo ya wokovu, mimi huwa nasema mtu aokoke ya ukweli. Ukiokoka ya ukweli utasaidia wengi.
Hiyo ni wokovu. Uimbaji sasa, tuko kwa uimbaji. Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Naona una sauti ya keyboard.
Uimbaji siku ya kwanza niliingia studio. Na vile niliingia studio, wimbo yangu ikaibiwa.
Wimbo ikaenda hivyo.
Na sikukocha, sikukata tamaa, lakini nilipata kuendelea kurekodi.
Aha.
Na vile niliendelea kurekodi, leo hii nimefika hapa mahali nimefika.
Umefika kwenye umefika.
Kabisa.
Ni nini umepata katika uimbaji? Umefika kwenye umefika. Ni nini umepata? Ama bado unatembea kwa miguu kama mimi?
Haya.
Ama bado unatembea? Mimi natembea na mkokoteni.
Okay, katika safari ya wokovu, ufanye wokovu ili upate kitu.
Sasa wewe unataka kuniambia unaimba lakini hautaki kupata kitu?
No, ni vizuri uokoke na umtumikie Mungu, Mungu atakubariki. Maana nasema kwamba mtafute yeye na hizo vitu zingine zote atakusaidia.
Mchungaji wa Bwana, changamoto umepitia?
Changamoto ni mingi sana.
Kani katika uimbaji? Nimeona wamemeremeta.
Nimezipitia katika uimbaji, ninaitwa mahali fulani. Kusema ukweli Bishop, ninaitwa mahali fulani. Nikifika mahali ambapo nimeitwa niende niimbe, ninapatana na waimbaji wengine pale. Nikishika microphone nikiimba, wanasikwa na wivu.
Wivu. Sasa wewe changamoto ni wivu. Bishop, mimi niko na wivu kwa sababu umekuja kwa kanisa langu kuimba ama ni nini? Ama ni ile nimealika wengine.
Sasa sielewi, unajua ukiwa na nyota unaweza kataliwa. Kumbuka historia ya Yesu. Kumbuka historia ya Yusufu.
Yes.
Yusufu amesaliwa na mandugu zake. Na vile ambavyo amesaliwa na mandugu zake, wale mandugu wanamuinukia. Wanasema wanataka kumuua, wanammalize huyu mtu wa ndoto. Maanake aliota ndoto ya kwamba anaona miganda 11 ikimuinamia.
Pastor Caleb, kuna kitu ulitoroka sana. Nilitaka kujua ndoa yako. Mara mingi wanasema waimbaji, ukioleka kwa mwimbaji ama ukioleka kwa mwimbaji ni kama kupanda miwa karibu na shule.
Yes. Ni kweli. Uimbaji, mimi niko na ndoa.
Mke wako sijaona kwa hii video zenye umeimba zote. Naangalia hapa hata naona uabudiwe by Pastor Caleb, sio ni mke mahali.
Mke wangu yuko katika wimbo ya inaitwa Mshindi Nimekuja.
Kwa nini hamjaumuzisha mke katika uimbaji kwa nyimbo zako zote?
Hizo siku nyimbo zingine kuna wakati ambapo tuliachana naye.
Mmeshaachana na mke. Njire njire.
Tulikuwa tumeoana.
Ni uwe kwa nyumba imaipatikana. Ni uwe.
Tuliapa kukosana kwa hii mambo ya nyumba. Tukakosana, akaenda kivyake, na yeye ako na historia. Akaenda kuolewa mpaka na waganga, hivyo hivyo, na mimi nikasunguka hivyo hivyo.
Amai waleka na waganga.
Yeah, exactly. Lakini mwishowe Mungu alitukutanisha. Tulirudi tena.
Mkarudi pamoja.
Kupitia madhabahu ya babangu Ezekiel nilipata kurudi kwa ndoa yangu.
Bwana. Amen. Napenda sana.
Ndio sasa unamuona ako kwa hizo nyimbo zingine.
Huwa napenda sana mtu ueleweke. Baba yako wa kiroho ni nani?
Amina. Amen.
Eleweka, eleweka kabisa.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Ndani ya studio naye mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Pastor Caleb Mshindi. Wenda una swali. Wenda una swali. Hiyo nimeguzia tu baadhi yayo. Mambo na kolabo, mambo na Skiza tune, changamoto ametueleza, atatuambia ni nini iko jikoni. Mambo na YouTube. Amesema nimetembea na kakitu bana, atakuwa na mimi na wana Radio Mambo. Nambari ya studio ni 07 32 970888. Nambari ya pili 0115 19 34 40. Wenda una swali. Wenda una swali. Kwa rafiki yangu mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Pastor Caleb, ametueleza mengi sana safari yake ya uimbaji. Simu ya kwanza, wenda una swali? Radio Mambo. Halo.
Radio Mambo.
Yes baba. Aya, huyo ashaondoka. Dickson Naso Efroi alisema utaitembelea watu wa Efroi wakujue wakati gani. Utaipeleka tu huko upige injili watu wakujue namna gani. Huyu ni mtajoni wa hapa kwa MP Martin. Utapatikana namna gani huko? Niko na mwimbaji wa nyimbo za injili, uende una swali. Kwa nini kuchanganya? Kwa nini unachanganya hizi nyimbo? Kwa nini unachanganya? Unachanganya kwa lugha, naona tena unachanganya kwa Kiswahili. Kwa nini ungeimba tu lugha moja?
Uimbaji wangu nilianza kwa lugha ya nyumbani. Manake sijasoma.
Ni wapi kwenye unaweza imba tu uone that unaweza, you are okay with it.
For now, kwa sasa hivi naweza sema nikiimba kwa Kiswahili niko sawa.
You are okay with it.
Lakini kitambo sikupenda kuimba kwa Kiswahili.
Au kupenda kwa wewe mwenyewe hujasoma.
Exactly.
Mchungaji wa Bwana, changa.
Nilifika darasa la pili.
Ulifika darasa la pili na injili ukapiga namna gani? Injili wasoma namna gani Biblia?
Sasa kwa sasa hivi Ninaweza nikasema nimesoma.
Umesoma.
Lakini nikiwa hiyo kitambo naweza sema sijasoma. Lakini kwa sasa hivi kama kanisani watu ambao niko nao, niko na maprofesa, niko na maroya, niko na maaskari, niko na walimu. Sasa unajua ukipatana na watu waliosoma hata wewe utakaa kama yamesoma.
Radio Mambo, hello.
Hello, Radio Mambo.
Mama Wadeni.
Yes, na Mwadeni wa Halu.
Mama, una swali kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili?
Kwanza msalimie.
Amesalamika.
Ye salamu kutoka Halu.
Asante.
Sasa swali nataka kuuliza pastor. Sasa ni pastor ameokoka. Na hapo nyuma amesema alikuwa ameolewa na mama wa 50 something years. Na huyo mama sasa alizaa naye mtoto ama alikuwa tu hivyo wakafanya tu mapenzi hivyo na wakamaliza hivyo?
Mama, kweli ungebaki na hiyo kitu inge ay. Watu wanataka kujua the way ulikuwa umeoleka na huyo mama wa miaka ulifanya nini? Ama ulikuwa unalala kwa chikoni na kuku?
Sikupata mtoto.
Hukupata mtoto.
Hatukupata mtoto na yeye. Hatukupata mtoto.
Wana Radio Mambo, mmesikia maneno? Kweka mane.
Kweka man Samson Mwachino Chimucha Kaparasi.
Karibu sana. Yes.
Salamia mgeni.
Amesalamika?
Asante. Sasa unajua Bishop, kama mtu amekuokoa kutoka mahali, huwa wanasema usimsahau kabisa. Kwa hivyo mchungaji, najua kwamba huyu mama wa miaka 50 alimuokoa kabisa. Akamtoa kule akamleta hapa kwake, akawa anamlipa pesa kidogo kidogo, mwishowe akaingia box. Sasa nataka tu kuuliza mchungaji, kama amekaa huwa anafikiria nini kuhusu huyo mama?
Uliza swali.
Asante.
Wana Radio Mambo, mambo yetu maisha yetu. Sasa hiyo kuna mawazo yote unawaza huyo mama.
Huwa mnauliza swali zuri. Huyu mama huwa simkumbuki, but nakumbuka kwa vile ambavyo ile matendo aliyonifanyia.
matendo yenye
Unajua ni mkubwa, amenishinda umri, angeni advice mimi ni kama mjukuu wake. Lakini ile kitu huwa nafanya ni kumwombea Mungu ambariki.
Mungu ambariki. Sikia uabudiwe, wimbo safi sana. Sikia uabudiwe. Sikia wimbo tu uabudiwe. Huenda naongea na pastor mwenye Pastor Caleb Mshindi mwenye si Caleb. Wacha nichukue tune yake. Nataka kuchukua tune yake pia yeye aimbe kidogo bana. Ndio wacha nichukue simu moja aimbe kidogo. Radio Mambo. Yes mama. Radio Mambo. Haya, usha shandaka. Wacha mchungaji aimbe kidogo bana. Mchungaji aimbe kidogo bana ndio wewe. Huenda naongea na photocopy. Na huenda naongea na photocopy. Nataka achukue tune kidogo, sauti ya keyboard tuteze tuone. Haya mchungaji.
Wabara lya Yesu, oh, wene museo naye weka Yesu ondeteyo kamaye ayo wakolile na yala manene oh, budiwe usujudiwe mfalme wa wafalme ni wewe Bwana.
Nyimbo safi sana, nyimbo safi sana.
Wabudiwe, usujudiwe, mfalme wa wafalme ni wewe Bwana.
Asante sana mchungaji.
Thank you.
Nimeona kumbe naongea na Mr. Caleb, mchungaji wa Bwana, Pastor Caleb. Pastor Caleb, nyimbo zako hizi unatunga namna gani?
Yes.
Ama ni kwa ndoto? Ama ni ile unaona Jojini aliimba kawimbo nitoe hapo ka kitu? Ndio una hit. Hii nyimbo zako unatunga namna gani baba?
Nyimbo zangu huwa nikisikia keyboard kinaimba, nikitulia, naweza nikaimba hiyo wimbo. Naweza nikalala, nikasikia vile naimba, nikachukua nikaamuka nikachukua ako ka tune, nikakarekodi kwa simu.
Nyimbo zako unataka kuniambia wewe au wote?
Mimi hakuna ndoto ninaota, lakini ni ile nasalala nisikie hiyo wimbo vile naimba, nisikie naimba tu.
Hakuna ndoto?
Niamke hivyo na nirekodi. Na siwezi kuimba kama nimelala usingizi. Ninaimba kama nimetoka kwa maombi. Huwa ninapenda kufunga, na huwa napenda kuomba sana, pia usiku napenda kuomba sana. Sasa naweza kutoka kwa maombi, nikaingia kwa nyumba, badala nilale. Sasa hivi nimewekelea kichwa tu hivi nataka kulala, wimbo nikasikia inakuja kabla usingizi haijachukua.
Who is your mentor? Who is your mentor mwenye unaona tu ameimba, ila alikukuza ndio ukasema pia mimi nijiweke. Huenda kuna mtu who is mentoring you. Katika uimbaji ni miaka ngapi sasa mchungaji?
Sasa niko na miaka ya uimbaji kama miaka 7.
Miaka 7. Lazima kuna mtangulizi wako, ungependa ukue kama yeye, upige worship kama zako. Zake pia.
Kuna mwimbaji ambaye anaitwa Tumaini.
Tumaini.
Tumaini nampenda sana kwa nyimbo zake na nimekuwa nikimfuatilia sana. Ukiangalia katika praise worship zangu huwa ninaimba kama yeye, ama huyu mwimbaji anaitwa Ali Mukhwana. Huwa napenda nyimbo zake sana. Huwa nawafuatilia sana. Sasa huwa napenda ile anointing iko ndani yao ya uimbaji pia ingie ndani yangu ikafanye kazi hivyo.
Mchungaji, huenda wewe mtoto yu mahali, kijana yu mahali, ana uwezo wa kufika mahali penye umefika katika uimbaji. What advice would you advise that kijana?
Ile advice nitampatia awe mnyenyekevu na amtafute Mungu, pia atafute madhabahu mazuri, sababu madhabahu haifanani. Wachungaji hatufanani, na akipata madhabahu mazuri yatamsaidia. Maanake mchungaji akiwa na roho ya taraka atakupatia roho ya taraka. Akiwa na roho ya baraka ama roho ya utajiri atakupa utajiri. Hata maandiko inasema Petro na Yohana walipokutana yule kiwete, yule kiwete alitarajia kitu kutoka kupata kwa Petro, lakini Petro akamwambia tutazame sisi, tutakupa kile tulicho nacho. Na Petro akamwambia kwa jina la Yesu Kristo simama na utembee. Akamshika mkono na akasimama akaenda. So kuna mtu ambaye anasema kwamba nitafanyaje nianze kuanza? Ukitaka kuanza, penda Mungu kwanza. Maana nasema mtafute Mungu kwanza na hizo vitu zote atakusidisia. Unanielewa? Vitu zote atakusidisia. Manake kwa Mungu ndio kuna kitu, kila kitu. Ukimpata umepata vitu zote. Ukimpata maisha yako yamebadilika. Madhabahu yakiwa na nguvu yatakubariki wewe. Si mshirika atabariki madhabahu. Ni mchungaji atabariki hiyo madhabahu. Yeyote anayekuja kwa hiyo madhabahu atabarikiwa.
Katika uimbaji upige tu kivua, nilisaidia mtu fulani na fulani bila kutaja huyo mtu. Kuna mtu yeyote umesaidia
Wengi sana. Wengi sana nimewasaidia katika uimbaji.
katika uimbaji? Kolabo, nimeona kolabo kadha wa kadha. Changamoto za kolabo ama huo ni changamoto yote ya kolabo? Na kwa nini ukapiga kolabo? Unajua Mwafrika, adui wa Mwafrika ni Mwafrika.
Haya, kolabo nimefanya kolabo na mke wangu.
Kolabo umepiga na mke wako.
Mimi napiga kolabo na mke wangu. Sijaamua kufanya kolabo na mtu mwingine.
Mke wako ni mwimbaji.
Mke wangu ni mwimbaji.
Wow. Kudos. Kudos.
Alafu kolabo ambayo nimefanya, kuna worship ambayo nimefanya na Praise and Worship. But sijaiweza kuitoa video.
Na changamoto huenda sasa utaona changamoto kwa sababu tuseme sasa hii you divorce with your wife.
Tuliachana lakini sasa turudi naye.
Na sasa mkidivorce mmepiga collab na yeye.
Sasa mahali tumefika hatuwezi kudivorce. I'm sure.
Hakuna divorce. You are sure?
Yeah.
Hakuna kuniua, niue tena niue.
Sasa unajua maneno unayotamka yako na nguvu. Sasa hatuachani.
Hamwezi achana katika uimbaji.
Hatuachani sisi. Exactly.
Haya, mtu ameniambia niko kwa Yesu wa Tongaren. Unajua mimi natoka kwa Yesu wa Tongaren.